Hakika ubinadamu ni kazi, na naweza kuthibitisha hilo kutokana na harakati mbalimbali zinazoendelea ndani ya dunia yetu hii ambayo bila kupata hewa ya oksijeni basi wewe huwezi kuwa mwenzetu tena, kwa sababu utakufa. Ndiyo, utakufa. Ndugu, rafiki na jamaa watakulilia sana sana, lakini ikitokea ukafufuka, hakuna yeyote atakayethubutu kukusogelea, na hata waliokulilia watakukimbia kama panya waliomwona paka mwenye njaa kali kweli, au swala aliona kundi la simba wenye njaa zaidi ya siku tatu. Je, umeshawahi kusikia watu wanaoishi na maiti? Na je, wewe una ujasiri wa kuweza kuishi na maiti? Basi sikia hii, ni kwamba kampuni ya ALICOR iliyopo Arizona nchini Marekani imetimiza miaka 50, kwani ilianzishwa mwaka 1972 na Fredi na Linda Chamberlain kwa lengo la kumpa mwanadamu fursa ya pili ya kuendelea kuishi duniani baada ya kifo kwa kuhifadhi maiti zao ndani ya majokofu ya chuma. Fredi Chamberlain alifariki na kuhifadhiwa kwenye moja ya majokofu hayo, huku Linda akiwa mzima, huku akiendelea kuiendesha kampuni hiyo. Punde tu baada ya madaktari kuthibitisha mauti kwa mtu, kampuni hiyo huchukua miili ya marehemu hao na kuigandisha kwa matumaini ya kuja kuwafufua siku za baadaye endapo kutakuwa na teknolojia inayoweza kuwafufua marehemu. Kampuni hiyo wachukulia marehemu kama wagonjwa wake na sio watu waliokufa. Mtu wa kwanza kuhifadhiwa ni mwanzilishi ambaye ni Fredi Chamberlain, alikufa mwaka 1967. Kupitia mchanganyiko wa madawa na ALICOR inasaidia kuhifadhi mwili mzima au kichwa, ambapo joto la mwili wa mwanadamu hushushwa na kisha kuhifadhiwa katika tenki hizo za chuma zilizojaa nitrojeni ili kutunzwa kwa muda mrefu. Marehemu wa mwisho kupokelewa ilikuwa ni mwezi Januari 2022 akitokea katika jimbo la California nchini Marekani. Kwa sasa kuna zaidi ya watu 190 waliofariki kutoka nchi mbalimbali duniani wamehifadhiwa na kampuni hiyo, huku wakiwemo watu maarufu ambao miili yao imehifadhiwa katika mashine hizo. Baada ya watu hao ni kama wafuatao na mwaka waliokufa: James Bedford mwaka 1967, Dick Clare mwaka 1988, L. Steven Coles 2014, Hal Finney 2014, John Henry Williams 2004, Ted Williams 2002 na wengine wengi ambao hawajatajwa majina yao. Je, wajua maiti hizo zinapatikanaje? Ni lazima ujilipie na ujisajili ukiwa hai ili maiti yako iweze kuchukuliwa siku ukifa kwa ajili ya kuhifadhiwa katika taasisi hiyo. Pia kulingana na kiasi cha kifurushi chako, kipo kifurushi ambacho wahudumu wako watakuwa pembeni ya kitanda chako kila unapoumwa, ili unapokata roho tu basi wao wakuhifadhi maiti yako hiyo. Je, wewe unaweza kulipia zaidi ya dola za Kimarekani 22,000 ili maiti yako ihifadhiwe kusubiri wakati wa kufufuliwa, au wasubiri teknolojia kukua ili wewe uweze kuishi tena kwa mara ya pili? Basi kampuni hii imethubutu hilo, na wewe upo tayari? Basi weka maoni yako katika comment section hapo chini ili na sisi tuone kwamba na wewe upo tayari maiti yako ihifadhiwe ili irudishwe tena kuendelea kuishi kwa mara ya pili. Jina langu ni Singo Kimwereza.